Naitwa Gerard Malipula.
Okay. Hebu tuambie nini kinaendelea hapa?
Hapa kinachoendelea ni wafanyakazi ambao walikuwa wameajiriwa na kampuni moja inayoitwa Kalynda. Wamekuja hapa kukabiliana na changamoto ambazo zimetokea hivi karibuni kutokana na kampuni ya Kalynda kusitisha shughuli zake.
Kalynda ni kampuni gani? Hebu tueleze nini?
Kalynda ni kampuni moja ambayo imeingia hapa nchini toka mwezi wa 6 tarehe 14. Umeona? Na imeingia kwa milango ikiwa na uhalali wa vibali vingi ambavyo walikuwa wakivitumwa kwa wafanyakazi wake, na hata ulikuwa ukija hapa ofisini wenyewe wanakuonesha. Unaona, kuanzia na vibali vya BRELA, kuanzia vyeti vya TRA, kuanzia leseni ambayo inawaratibisha wao kufanya shughuli zao. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ilivyokaa, na pia ukiachilia mbali hapo tu, na pia vile vile ilienda mbali zaidi, mbali zaidi ikajiingiza hadi kwenye media kubwa hapa nchini ambazo tunazisikia wengine wanaziita Superplat. Umeona? Ambazo na wao walikuwa ni sehemu ambao walikuwa wanawaambia Watanzania, tena wakiwa wanahamasisha Watanzania wajiunge huko. Umeona? Na sio ni mara moja. Ukiwa of course kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia kwa vipindi vya asubuhi fulani vya michezo, kwa hiyo media, watakuwa wengi wamekiona hichi kitu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hata watu wengi waliohamasika inawezekana kupitia kwa information kama hizi, ukiacha pia Kalynda yenyewe.
Walikuwa wanafanyaje kazi? Mfumo ulikuwaje wa hiyo biashara?
Mfumo huo wa biashara ulikuwa ni kwamba Kalynda wao waliingia mkataba na makampuni manne. Umeona hizo platform nne ambayo zilikuwa zinaitwa Lazada, Zalando, nyingine ilikuwa inaitwa Shopee, nyingine ni Tokopedia, ambazo kwa masharti ya huo mkataba walioingia Kalynda, wao walikuwa wanafaidika ile tija nani ya mauzo ya hizo bidhaa za hizo platform. Walikuwa wanafaidika 10% hadi 15% ya mapato ambao yameleta tija katika soko. Lakini wao Kalynda walichokuwa nakifanya, wanawalipa wafanyakazi wake kutokana na hiyo amount wao walikuwa wanalipwa nao makampuni 4% hadi 5.5%, itategemea na vigezo. Ndivyo ilivyokuwa.
Okay. Wewe ulikuwa unajihusishaje ule, na utatuambia pia uliweka kiasi gani na hasara ambayo unaiona mbele yako ni kiasi gani?
Nisamee tu, siwezi kudetermine ni kwamba nimewekeza kiasi gani, ila tu nimekula hasara. Lakini hasara sio ukiachilia tu ya niliyoipata mimi, hasara ya ambayo iliyo ngumu zaidi ni hawa walio chini yangu, kwa sababu Kalynda ilikuwa na mfumo mmoja, ni kwamba zile platform walizoingia nazo ni worldwide. Kwa hiyo manake bidhaa walizokuwa wanazishughulisha nazo ni nyingi, zilikuwa zinakuja. Kwa hiyo Kalynda kama Kalynda isingeweza kuipitia bidhaa moja moja, kuisaminisha na kuingiza katika mfumo wa masoko ya matangazo. Umeona? Ndo ajenda ilivyokuwa. Kwa hiyo wao wakasema ni kwamba watapozikagua watu wengi, watapozisaminisha hizo watu wengi rating pale, nafikiri ni kwamba itakuwa ni rahisi kwa wao kuchukua bidhaa nyingi kwa pamoja kuziingiza katika soko la matangazo kwa pamoja, na hiyo inawasaidia wao kupata faida kubwa. Kwa hiyo ndo kilichotokea. Kwa hiyo baada wao kupata hiyo faida sasa ya 10% hadi 15%, wanaitenga 4% hadi 5% kuwalipa hayo mapato wafanyakazi wao ambao walikuwa wanashughulika na kuzisaminisha hizo bidhaa ili wao waziingize katika soko la matangazo.
Haya, hapo nadhani watu wanaweza wasielewe vizuri. Okay. Kwa hiyo wewe nyuma yako ulikuwa una watu ambao uliwashawishi wakaingia, walikuwa wanakupa wewe hela ama mfumo ulikuwaje?
Walikuwa wanipi mimi hela. Mfumo ulikuwa unamwezesha ni kwamba mtu yeyote ambaye anataka kuajiriwa na kampuni ni kwamba anatakiwa alipie kwenye mfumo wenyewe wa kampuni. Umeona? Upo nani, mimi ninao, nazo baadhi ya details zipo, nitakuonyesha.
Mtandaoni. Utanionyesha. Okay, yeah.
Kwa hiyo mfumo ulikuwa unamuonesha mtu ni kwamba anatakiwa alipie kwa mfumo wa lipa namba. Umeona? Na kampuni ilikuwa inatumia mitandao miwili hapa ya simu. Nani kwa ajili ya kupitisha hiyo miamala kuingia na kutoka kwenye malipo na kwenye kulipwa. Umeona? Sasa kwa mfumo jinsi ulivyokuwa umeingia, manake hawa watu ambao walikuwa wanapitia mimi kupata information kama hizo kuhusiana na Kalynda, manake wao walikuwa hawawezi kujiunga Mpaka yeye wasikie hizo information kwangu au wajithibitishie kutokana na ambazo vithibitisho ambazo Kalynda alikuwa navyo, na vile vile kutokana na inawezekana ndio hiyo media ambayo ilikuwa kila saa ndio inaelezea hiyo kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa mtu yoyote kufikiria ni kwamba hicho kitu kinaweza ikawa negative.
Wewe nyuma ulikuwa na watu wangapi?
Almost wanakaribia wana approach 200.
200. Wanakuambiaje sasa hivi?
I say, yani hapo ukikaa hapo unapopita huko mtaani, yani wengine wanakuelewa, lakini wengine inakuwa ni changamoto, unakuwa ni kama umevaa uhusika wa utapeli, lakini nyuma yake inajulikana kwamba ni nani ambaye alikuwa engine ya hiyo kitu. Sasa naweza mimi ni sawa nisiwe nimekwazika sana labda kutokana na amount mimi niliyoingiza huko, lakini watu ambao kwa sababu yangu mimi na walijihusisha katika kujiingiza na hiyo kampuni ndio mimi ambayo inayonipa changamoto.
Na umetaja bidhaa gani ambazo walikuwa na exchange?
Bidhaa wao walikuwa ambazo zinakuja watu wanafanya kuzikagua na kuzithaminisha kama wafanyakazi, zilikuwa ni bidhaa accessories nyingi. Kulikuwa kunakuja nguo, kulikuwa kunakuja viatu, kulikuwa kunakuja hata vifaa vya michezo, nini masimu nini kama hivi. Umeona, kwa sababu hata ukienda ukiangalia, ukiingia kwenye website ya page yao zile wanavyoonyesha pale Loyal Merchants, utakuta pale kuna Ligo. Umeona pale utakuta kuna Amazon. Utakuta pale kuna Mercedes. Umeona, utakuta sasa hizo zote zipo kwenye platform. Umeona, ndio siku hizi watu wanaofanya hivyo.
Yeah.
Biashara nyingi wanaziingiza kwenye platform. Sasa ndio ilikuwa kwa mtindo huo.
Sasa mmejuaje kwamba mmetapeliwa?
Tulikuja kujua ni kwamba hili limeenda tofauti kuanzia siku ya Alhamis, kwa sababu ndipo mtandao wa Kalynda ulipokuwa unaenda tofauti. Na tulipo zaidi kufuatilia information kuanzia hiyo siku, wao wakawa wanatuambia tu kwamba Kalynda tangu wakati inaanzishwa, kitu kikubwa ambacho wao walikuwa wame target ni kwamba waajiri watu kuanzia watu 30,000.
Okay.
Umeona? Walitarget watu 30,000. Lakini baadaye watu wakazidi, hata ukiingia kwenye Play Store utaona pale watu wakazidi wakafika 100K, kama 100,000. Kwa hiyo walipofika hiyo idadi ya watu, server kidogo ikawa iko slow. Umeona, ikawa inaenda changamoto kidogo. Hata tulipokuja kufuatilia taarifa kuhusiana na hilo, akasema ni kwamba bwana, kutokana na hii target kuzidi kile kiwango ambacho sisi tulikuwa tunataka, ndio maana server iko slow. Kwa hiyo tunaomba wafanyakazi wawe na uvumilivu. Vitu vyote tunavyo. Wawe na uvumilivu mpaka hiyo server tutapokuwa tumeiweka sawa, na watu waendelee kuwajibika na majukumu yao kama kawaida. Sasa tatizo likaja Jumamosi, kwa sababu wao walisema ni kwamba watalishughulikia ndani ya masaa 6 kuanzia Jumamosi. Kwa hiyo watu wakasubiria ndani ya masaa 6, ikawa changamoto. Na vile vile Jumamosi kuna watu walikuja huko ofisini, kwa hiyo nani bosi huyo mwenyewe ambaye anaitwa Mr. Thomas. Nasikia maana kuna mwingine anaitwa Bwana Alphonse. Umeona? Wakasema ni kwamba Jumamosi weekends sisi hatufanyi kazi. Kwa hiyo kwa wafanyakazi wote ambao wanahitaji kuripoti Kalynda kutokana na changamoto zinazoendelea waje Jumatatu. Umeona, ambao ni jana. Kwa hiyo jana kweli watu waliwasili hapa kuja kujua ni nini kinachojiri kuhusiana na Kalynda. Kwa bahati mbaya sana watu tulipokuja hiyo asubuhi tuliingia hizo ofisi za Kalynda pale tukakuta zimefungwa. Umeona, zimefungwa kabisa. Ila sasa ndani ukiangalia furniture nini vitu vyote vipo. Lakini sio tija. Kwa sababu sisi tulikuwa tuwakute wahusika pale. Kwa hiyo hatukukuta mhusika hata mmoja, tukakuta ofisi zimefungwa. Tukajaribu kuuliza wale majirani zao pale ambao ni kampuni moja iko hapo pembeni yake ya Kalynda. Lakini wao na wenyewe walikuwa hawana taarifa kuhusiana na hao Kalynda kuweza kufungua ofisi ama kufunga ofisi. Umeona? Kwa hiyo baada ya hizo taarifa za jana kidogo watu ikawa sasa sintofahamu zimeanza kuongezeka. Kwa hiyo baada ya jana, na hiyo jana yenyewe cha ajabu huyo Mr. Thomas alitweet. Umeona? Lakini sasa huwezi jua kama ni yeye aliyetweet kwa sababu account toka mwanzo ndio yeye alikuwa anaitumia kuitweet. Taarifa kitaka kuzungumza kuhusiana na wafanyakazi zake ndio hiyo alikuwa na tweet yake. Tunazo hizo nani tweet ambazo alikuwa anazirusha. Kwa hiyo asubuhi alikuwa na tweet kuambia, kuwatia moyo wafanyakazi, kuambia bwana, sio msione Kalynda kwamba haipo, bado ipo. Umeona? Kwa hiyo muendelee kuvumilia mpaka hapo Itaporudi tena kuwa sawa. Umeona? Kwa of course hamna aliye nani, kwa sababu tayari ilikuwa tayari ishakuwa chaos nyingi. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo watu ndo wakaanza na taratibu nyingine za kufuatilia hivyo yani. Umeona? Mpaka sasa hivi nafikiri iko kwenye mikono husika wanashughulikia.
App inapatikana hiyo platform?
Platform ukiingia Play Store unaiona, lakini ukiingia kwenye page iko faded.
Iko?
Yani page iko faded, uioni yani.
Oh, imepotea. Nimeona hata account ya Twitter haipo sasa hivi.
Yeah, hata unafikiri ukiingia hata Insta pale haipo.
Kalynda official.
Twitter leo imeweka tweet leo. Imetweet leo, lakini aliye tweet ni kama admin, hajaja tena yule Mr. Thomas.
Ah.
Na alikuwa ametweet kutoa taarifa tu kusema ni kwamba Kalynda ishafungwa rasmi sasa.
Ah.
Yeah.
Wewe una matumaini yapi sasa?
Kusema ni kwamba matumaini kivipi labda?
Okay, una matumaini yoyote kwamba labda hii kitu labda ni kama ndoto tu itaisha, au kwamba utapata pesa zako na watu wako watapata, au umeshaweka imani kwamba tayari hii imetapeliwa?
Nikisema imani, kwanza jambo kubwa ambalo lililotuleta hapa ni kutokana labda na milango Kalynda iliyotumia. Umeona? Kuna milango mingi sana ambayo inaihalalisha yenyewe mpaka kufikia hapo ilipofikia. Haikuja yenyewe kihivyo tu ilivyokuja. Umeona? Na hata hizo nizo kuhadisia waliohusika nao, unaweza ukaona ni kwamba jinsi ukubwa wenyewe ilivyokuwa imejiweka. Kwa hiyo kusema matarajio, si tuna matarajio kutokana na kile Kalynda ilivyovifanya. Kalynda ilikuwa na matarajio ikafanya vile, lakini na iliyo yaliyotukumba sisi, maana yake na sisi tunashughulika tukiwa na matarajio kujua ni kwamba lolote linaweza likatokea. Lakini kila mmoja kwa upande wa timu yangu nzuri nishaeleza, nafikiri kila mmoja amejiandaa kisaikolojia kujua ni namna gani kama matokeo yakiwa hasi, wajue ni namna gani wanaweza wakakabiliana nao, na yakiwa chanya vile vile basi itakuwa ni faida kwetu.